Acha hawa, kuna hawa kina sasa hivi mna mtume mpya sasa hivi. Acha huyu Mwamposa. Sasa hivi kuna mtume mpya yuko Mbagala, mtume mpya. Omari hiyo unasikiliza. Kuna mtume mpya. Alafu anaitwa Mtume Moses. Mpya huyo. Huyo Mwamposa cha mtoto. Kapelekewa mtu asema mimi nafufua watu. Mleteni yoyote aliyekufa. Wakristo maskini wanampenda ndugu yao akampelekea. Juzi kasema haleluya, fufuka kwa jina Yesu. Alifumba macho katika kumfufua Lazaro na kuomba fufuka kwa jina la Yesu. Kimya. Piga fufuka sijui nini. Kasema hey, haleluya kwa jina la Baba. Akajifanya kwanza yuko kimya kama anaongea na Mungu. Mungu nakuomba aliyolala hapa ni kiumbe wako, naomba umfufue. Kaendelea kasema we kimya. Unajua alikotokea? Alikotokea mnakujua?
Hapana.
Akasema nilikuwa naongea na Mungu, kanong'oneza kwamba huyo hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda sana. Unafiki mtupu. Kampenda sana wapi? Huyu kishakufa huyu. Hakuna cha kumpenda sana wala nini. Acha unafiki wewe. Acha uongo. Eti aliyemuumba kampenda sana. Osman Michael, hiyo una hiyo. Wewe unafanya mchezo hiyo. Unafanya mchezo hiyo. Wallahi wa billah, tumuombe Allah atusamehe makosa yote, tuseme amin.
Amin.
Osman Michael, katika watu ambao wanampenda Allah, haki ya Mungu, ni Waislamu. Mwambie live, ya Rabbi nilikosea, ya Rabbi. Ya Rabbi naomba msamaha, ya Rabbi. Mwezi mtukufu ya Ramadhani, ya Rabbi, ukiacha kunisamehe wewe Mola wangu, nani atakayenisamehe Mola wangu? Baada ya kuomba msamaha kama alivyosema Sheikh, omba ufakiri utoke nao, ondokane nao. Siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tuinue mikono tumuombe Mola wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwanza utupe umri. Cha pili ya Rabbi tusamehe madhambi yetu. Cha tatu ya Rabbi tukufirie madhambi yetu. Cha nne ya Rabbi tunakuomba ujalie maisha yetu, ututoe katika ufakiri.
Amin.
Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, tuonee huruma Waislamu na utuandike majina yetu katika janna.
Amin.
Ujenge hoja, jenga hoja na makafiri. Wewe Omari, makafiri wananiogopa mimi kwa hoja zangu na wananijua. Ukipitaga wanaimba kwaya wanasema, wakiniona wanasema subirini kwanza ibilisi apite. Sasa mimi nawauliza nimewafanya nini? Niombeni dua Waislamu. Mtakuja kujua thamani yangu baada ya kufa. Niko kaburini nimezikwa, alafu anakuja walokole ndio wanatamba. Nani anabisha Muhammad ni mtume wa Mungu? Aje hapa. Ndio nakumbuka da angekuwepo Ustadh Mazinge hapa. Jamani, kweli au sio kweli? Ndio mimi nimesomea hivi vitu. Mimi nimevisomea kweli. Michael anajua na Omari anajua. Wewe ilifanya mpaka waniue Mwembe Chai. Nikakimbia nikatoroka. Kapita mtu wa kwanza Mazinge, mtu wa nne kufa. Nikasema uongo. Naendelea tu. Yaya mpe huyo. Yaya mpe huyo. Akapita mtu wa pili, she wa nne kufa kweli. Nikaona uongo. Alipopita wa mwisho kabisa, namjua kweli huyo. Usalama wa taifa huyo. Akaambia she wa nne kufa kweli. Saa 9 hiyo Mwembe Chai pale. Nimeingia basi na mpaka nafika Horohoro kule saa 2 usiku navuka. Naenda Mombasa. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Kote nilikuwa kwenye ibada. Nani anataka kusema nilitoroka? Nani? Nyosha mkono. Kakimbia mtume, mimi nikusubiri. Mtume kateremka Jibril kaambia leo anakuua ama alisubiri.
Kamwambia kidume, kamwambia wewe baki ulale, mimi naondoka. Afu kidume kilichobaki asubuhi kinaamka kinasema, leo mimi siondoke kama alivyoondoka Mtume, mimi hapa naondoka kweupe. Ambaye anataka mtoto wake akose baba anifuate. Kulikuwa na vidume. Usifanye mchezo wewe. Usifanye mchezo wewe. Kijamaa kidogo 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 kinaenda Madina, hakuna wa kumfuata. Wale wangekuwepo mpaka sasa wote tungeswali. Wote angekuwa anapita mnadani huko, kwa nini hujaenda Bakora? Wote tungekuja hapa. Vimepita vidume vya Allah bwana. Allah anasemaje? Othman Mike. Allah anasemaje? Intansurullaha yansurukum. Anamalizia anasemaje? Wa yuthabbit aqdamakum. Ningeuza hata nyumba. Haki ya Mungu tena. Hapa juzi, wewe Omari, juzi hapa Buguruni pale kuna baa moja imeungua kitambaa cheupe. Wakati huo mimi nisharudi napita pale naenda kwenye muadhara, nikasimama nikamshukuru Mungu, akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu jalia wakijenga tena iungue kama hii. Nimeomba wote wananisikia wote. Pale kitambaa cheupe kimeungua. Mabalaa yanayofanyika pale hakuna. Wallahi hamna. Nyie si mmelala, nyinyi hamzunguki, nyinyi hamtembei. Pale hapa kuna sehemu inaitwa Kimboka Buguruni, nimepita siku moja nikiwa kwenye mwadhara, nimeishiwa kigari changu Othman Michael kunipaga hela ya mafuta 50,000 50. Kigari kikanizimikia pana, natoa sasa navuka niende sheli nikatafute mafuta. Ile nateremka tunasikia pss. Mimi nauliza hii pss, pss, nini? Mara naona wasichana, naambia nyie mimi shehe, naambia hapa hamna cha shehe. Hapa hamna cha shehe hapa. Wewe unafanya mchezo na wale. Hawa hawamwachi mtu hao. Wana balaa ya hatari. Wanatisha kama njao. Ambia hapa hamna cha shehe, ushehe wako huko. Nikasema fa naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani kuja kunizimishia gari hapa. Kumbe alikuwa ananipa funzo kwamba hapa kuna watu. Wallahi tumuombe Allah atunusuru. Atunusuru na familia zetu. Naomba.